Zaburi ya 100. Zaburi ya 100. Zaburi ile ya 100. Fanyeni Bwana shangwe dunia yote, tumikieni Bwana kwa furaha. Njoni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Shukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Tushukuru. Baba Mungu wetu wa mbinguni, umetenda mengi katika maisha yetu. Tunayo sababu ya kusifu wewe, kushukuru, kulihimidi jina lako na kuliinua. Sante Bwana kwa ajili ya siku ya leo, siku ya kutukuza wewe kwa njia ya uimbaji. Inaomba Mungu kaendelee kutukumbusha na kutufundisha jinsi ya kukuimbia wewe katika roho na kweli, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tukae. Leo sina mahubiri, ina mafundisho kuhusu huduma ya uimbaji, na nitazungumzia maeneo machache. Wapendwa wa Kristo, katika ulimwengu wa leo, mziki au uimbaji umechukua nafasi kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Naamini mtakubaliana na sentensi hii. Mziki, uimbaji umechukua nafasi kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Watu wanasikiliza nyimbo wanapoamka. Watu wanasikiliza nyimbo wanaposafiri. Wanasikiliza nyimbo wanapofanya kazi na hata wanapokwenda kulala. Sikiliza nyimbo. Utaona vijana wameweka siku hizi wanaweka vitu masikioni. Barabarani unaona anaimba peke yake. Oh, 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 oh. Uimbaji uko kwenye damu. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba wakati watu wanaimba nyimbo za dunia kwa nguvu na kwa hisia kubwa, wanapofika kanisani wananyamaza na wanaimba wengine kwa kujilazimisha. Tuimbe jamani. Kazi ya watoto, kazi ya vijana. Wengine wanaona ni kazi ya vijana. Mimi niliwahi kulalamika hapa. Nilikwenda kwenye harusi kadhaa kwenye ukumbi kule. Kipigwa wimbo, utakuta kwenye sherehe sasa wanaimba kwa nguvu. Yaani ukianzishwa wimbo sebene hilo. Wanafanya na vidole. Sebene Diamond huyo. Wanajua waimbaji na wanajua nyimbo zote zile. Nilalamika hapa siku moja kanisani hapa. Naambia mnakwenda kwenye mazoezi ya nyimbo hizo saa ngapi? Hey. Yaani ukianza kuimbwa pale wanaambia yule ni Mario, Mario yule. Na mashairi yote wanayajua. Hey. Wafanya na vidole wanalegeza, naambie kule kwenye ukumbi. Sasa yanaanza kuangalia hawa si Wakristo wangu na wafahamu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Wanacheza tena, wanacheza wengine kuzidi Diamond. Wanaonyesha furaha yao, onyesha furaha. Lakini mtu akifika kanisani mbele za Mungu anasimama kimya, na sababu ya kumshukuru Mungu. Na hii inaonyesha kwamba Pengine hatujaelewa vizuri maana halisi ya uimbaji katika maisha ya kiroho. Pengine hatujaelewa. Zaburi hii inatualika kwa nguvu sana. Sema, mfanyieni Bwana kelele za shangwe, tena dunia yote. Kelele za shangwe. So kelele kwa maana ya fujo, lakini tuimbe kwa kuchangamka. Changamko ambalo sio la kujilazimisha, linalotokana na moyo, moyo uliowekwa huru, moyo unaoshangilia. Ninaomba sasa kanisa tuangazie mambo machache kuhusu huduma ya uimbaji. Na hapa nimeandaa maeneo kama matano hivi. Kwanza, maana ya uimbaji wa kweli. Uimbaji wa kweli, sio uimbaji tu. Uimbaji si swala la sauti nzuri pekee, bali uimbaji ni lugha ya moyo. Moyo una lugha yake. Moyo unapokuwa umefurahi, unajieleza, unajifunua wenyewe. Moyo unapokuwa una huzuni, umelemewa na majonzi, una lugha yake moyo. Kwa hiyo uimbaji ni lugha ya moyo, ni namna ambayo roho ya mwanadamu inawasiliana na Mungu. Mtu anapokuwa kwenye wimbi zito la majonzi, anawasiliana na Mungu kwa njia ya nyimbo. Kati mtu anaimba kwa dhati, anafungua moyo wake mbele za Mungu bila kuficha. Hebu sote tufikirie watoto wetu, watoto wadogo. Mtoto wako anakukimbilia kadogo, kajajua hata kuongea vizuri, namkimbilia baba yake au mama yake na kuanza kuimba. Sauti yake inaweza isiwe nzuri, maneno yake yanaweza yasieleweke vizuri, lakini mzazi wake atafurahia kwa sababu anajua hii ni ishara ya upendo wa mtoto wake. Kakifanya oh, baba anafurahi, mama anafurahi. Ndivyo anavyofurahi Mungu wetu. Mungu wa mbinguni haangalii ubora wa sauti, anaangalia moyo wa mtoto. Haangalii kama sauti nzuri au mbaya, anaangalia kama moyo wako uko ndani ya kile unachokiimba. Saa nyingine mtu anaimba na huu ndio ugomvi na waimbaji. Wanaimba ujumbe mzuri sana, lakini maisha yao ni tofauti na nyimbo zao mara nyingi. Tungejitahidi tuoanishe kile tunachokiimba basi kitusaidie pia katika kuishi kwetu. Tusiishi kinyume na uimbaji wetu. Ndio maana unaweza kukuta mtu hana sauti nzuri, lakini uimbaji wake unagusa watu wengi kwa sababu unatoka moyoni. Uimbaji unaotoka moyoni unagusa watu, gusa watu.